Tanzania, naitwa Sheba Philip. Ni mwanaharakati wa maendeleo ya vijana, pia ni climate change activist, pia ni kiongozi wa UVCCM tawi la Mwananyamala Bwawani. Kama ilivyo, tunaendelea na ajenda yetu ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kipindi kilichopita niliongelea mabadiliko ya tabia nchi jinsi inavyosababisha migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo leo nikasema kwamba nitaongelea katika kipengele cha viwanda. Kama tunavyojua, viwanda vina umuhimu sana katika nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya viwanda na ni nchi ya kilimo. Jinsi ambavyo kuna viwanda vingi ndio jinsi ambavyo tunavyozalisha product nyingi za kwetu. Kwa hiyo viwanda vina umuhimu sana katika uchumi wa nchi yetu na vitu kama hivyo. Pamoja na umuhimu wa viwanda, pia viwanda vina changamoto zake katika mabadiliko ya tabia nchi. Ndo hapa ambapo nahitaji kuongea na nyie kama vijana wenzangu, tuone ni kiasi gani viwanda vinaweza vikasababisha madhara katika mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza kabisa, viwanda vingi ambavyo vinazalisha bidhaa za kemikali vinakuwaga vinatoa gesi chafu, ambapo hiyo gesi inaitwa methani. Ni moja ya gesi ambayo inazalishwa katika viwanda. Hiyo gesi inapotoka viwandani na kupaa angani inaziba ozone layer, ambapo ozone layer kazi yake ni kudhibiti mionzi ya jua. Kama tunavyoelewa kwamba angani kuna ozone layer. Yaani ozone layer ni layer ambayo inadhibiti miale ya jua kuja moja kwa moja katika uso wa dunia. Kwa hiyo ile gesi inaenda kutoboa ile layer, kwa hiyo ule mwanga unakuja straight katika uso wa dunia. Hiyo ndo changamoto kubwa sana ya viwanda ambavyo vinatumia kemikali. Kwa hiyo miale ya jua inapokuja straight katika uso wa dunia inasababisha jua kuwa kali sana. Na hiyo tunaweza tukashuhudia sana sisi wakazi wa Dar es Salaam. Jua limekuwa kali sana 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 sana. Ikifika tu saa 4 unaweza ukafikiria ni saa 6. Hii yote inasababishwa na changamoto mojawapo ya viwanda. Ozone layer imetoboka, kwa hiyo inashindwa kuhimili mionzi ya jua, inakuja moja kwa moja katika uso wa dunia. Unaliona jua hili hapa. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo. Ambapo pia ili swala limezungumziwa la gesi chafu limezungumziwa na TMA ambayo ni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Hili swala pia limezungumziwa na shirika la wakimbizi la UN, pia shirika la mazingira la UN. Yote yamezungumzia masuala ya gesi chafu ya inayotoka viwandani. Athari ya pili ni viwanda ambavyo kama nilivyosema awali, kuna viwanda ambavyo vinazalisha kemikali na kuna viwanda ambavyo havizalishi bidhaa za kemikali. Bidhaa ambazo zina kemikali ni kama vile sabuni, bidhaa za kemikali au dawa za maabara. Zote hizo ni bidhaa ambazo zina kemikali katika utengenezaji wake. Sasa katika hizi bidhaa zenye kemikali, mara nyingi katika production au uzalishaji wake au matengenezo yake kunakuwa kuna matumizi makubwa ya maji. Maji yale yanapomaliza kutumika, yanapotolewa nje labda kupitia mfereji au nini, yale maji yanaenda straight kwenye mto. Na kumbuka yale maji yanakuwa na kemikali. Yakienda straight kwenye mto, kama kwenye mto kuna samaki au kuna viumbe vyovyote, kuna chura, kuna viumbe vyovyote, vile viumbe vinakufa. Kama visipokufa vyote vitakufa, lakini vitapungua idadi. Kama kulikuwa kuna samaki 1000 watapungua, watakuwa 200. Na pia athari nyingine, hata uzalishaji unakuwa unapungua viumbe kutokana na yale madhara ya kemikali. Pia maji hayo yakikutana na mifugo, mifugo ikanywa yale maji, pia mifugo inaweza ikafa.
Pia binadamu, kuna sehemu nyingi ambazo tunashuhudia tu hapa Tanzania kuna uhaba mkubwa sana wa maji. Mwingine anaona maji yanatoka viwandani, anaona ni masafi, kumbe yana kemikali. Mtu anaenda anachota, anatumia yale maji, anaweza asife, lakini kuna madhara mengi ambayo anaweza akasababishwa, madhara ya figo, madhara ya kizazi, madhara mengi sana kutokana na hayo hayo maji ya viwanda. Ambapo hapa naongelea viwanda ambavyo vimeshindwa kudhibiti maji, mtiririko wa maji ambayo yametengenezwa na yamesababishwa na bidhaa zenye kemikali. Pia maji hayo hayo ambayo yanatoka viwandani kwenda kwenye mto, maji yale ya kwenye mto yanaenda kwenye ziwa, yanaenda kwenye bahari. Kwenye ziwa na kwenye bahari kuna viumbe, navyo vinakufa, navyo uzalishaji unapungua. Hiyo yote inatokana na viwanda. Na vile vitu maji, kemikali pia zikiingia katika mto au maziwa au bahari, saa nyingine zinaweza hata zikakausha au mtiririko wa maji ukapungua. Na mtiririko wa maji ukipungua, ndo tunakuja pale pale kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Tukitoka hapa, tukiendelea na hiyo hiyo point, binadamu atakapotumia yale maji yanayotoka viwandani anaweza akapata mgonjwa wa milipuko, vipindupindu, matyphoid na vitu vingi. Kuna magonjwa mengine mtu anapata ajui, kanywa maji haelewi, anaumwa homa, anaumwa nini, kumbe ni kutokana na yale maji alokunywa. Magonjwa ya milipuko. Tukija katika pointi nyingine, baadhi ya viwanda vinazalisha bidhaa ambazo hizo bidhaa baadaye zinakuja kuwa takataka. Mfano Pampers au bidhaa za chupa za plastiki, labda maji ya plastiki ambayo yanayapo katika chupa za plastiki au soda ambazo zipo katika chupa za plastiki. Baada ya watumiaji kumaliza kutumia hivyo vitu au viwanda kumaliza kutumia hivyo vitu, vinakuwa vinasambaa kwa wingi, hakuna mfumo wa kudhibiti vile vitu. Kwa hiyo kukosa mfumo, tumeshuhudia hata katika mashirika mazingira, katika siku za mazingira au hata watu wakiamua wadau wa mazingira kwenda kusafisha kwenye fukwe za bahari, takataka nyingi ambazo tunakutana nazo ni mapampers, machupa ya plastic, vitu kama hivyo, hizo takataka. Hayo matakataka yote yanasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Uchafu unasababisha mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunavyojua ili mabadiliko ya tabia nchi yanadili na mazingira. Mazingira yakishakuwa machafu tu, ushaharibu, mabadiliko ya tabia nchi yanaharibika. Kwa hiyo hizo ni sababu, ni baadhi ya athari za viwanda. Na kitu chengine tunapoongelea gesi chafu, pia tunaweza tukaongelea hewa chafu ya kuvuta. Kuna baadhi ya viwanda ukipita tu nje ambavyo vipo katika makazi ya watu, kuna baadhi ya viwanda vipo karibia na makazi ya watu, ambapo tunajua sheria ya viwanda vyovyote vilivyo na kemikali vinavyotengeneza bidhaa za kemikali au visivyotengeneza bidhaa za kemikali lazima viwe na umbali kadhaa na makazi ya watu. Sasa kuna baadhi ya viwanda unapita vina harufu fulani, vinatengeneza bidhaa fulani ambavyo vina harufu, na saa nyingine hata vipo mbali na makazi ya watu, lakini vipo karibia na barabara. Unapita nje, unatembea hivi, mpita kwa miguu au una gari, unasikia harufu. Zile hewa ambazo tunavuta pia zinaleta madhara makubwa sana kwetu sisi. Hewa chafu inayozalishwa viwandani karibu na makazi ya watu, ambapo hivyo viwanda pia vinaweza vikawa vya viwanda vya madawa, vyote hivyo ni madhara. Lakini pamoja na yote, viwanda vina umuhimu na hayo ndo madhara yake. Lazima tujue tunafanya nini sisi kama Watanzania, sisi kama vijana wa Kitanzania, tunafanya nini kuweza kudhibiti hayo madhara ya viwanda ili yapunguze, hata kama sio kumaliza, ili yapunguze mabadiliko ya tabia nchi. Katika kipindi kijacho sitokuwa peke yangu, nitakuwa na wenzangu, tutajadili jinsi ambavyo tunaweza tukadhibiti madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Tutapata mawazo pia kwa wengine, vijana wenzetu. Tukutane katika kipindi kijacho. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naombeni tuzidi kuungana katika kuelimishana. Asanteni. Ni mimi wenu Sheba Philip.